Sasa
Unaweza ukuta unaishi maisha yenye amani, yenye furaha, hauumwi, kumbe Mungu amekubariki kwa sababu una kile alichokuwekea ndani, umekithamini na unakitendea kazi.
ndio. Mm, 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 mm. Oh yes. Ndio.
Yeye anabariki familia yako, anabariki maisha yako, hauumwi, hauna magonjwa, yani unakuwa tu uko vizuri.
Mm, mm. Ndio, ndio. Mm. Oh yeah. Oh yes, sawa sawa.
Yes, hivyo.
Umekuwa baraka sana katika maisha ya watu wengi kwa maana ya mapokeo ya nyimbo ambazo umekuwa unaziachia. Katika zote zile zilizotoka za Pendo Kihaile, ni wimbo gani unaongoza kwa kutazamwa zaidi kwa tathmini yako ukiangalia? Yaani unapendwa wenyewe huo wimbo. Ni wimbo gani hasa?
Aise, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Huu wimbo uliotoka last week, Kwa Neema, wimbo mpya kabisa unaitwa Kwa Neema.
Okay, wimbo mpya kabisa. Mm, ndio. Mm.
Namshukuru Mungu kwa kweli, ni kwa neema.
Mm. Mm.
Unatazamwa na watu wengi.
Okay, yes.
Sijawahi kuona viewers sijui 1K, nilikuwaga naziona tu
Mm. Mm. Eh, kwa wengine.
kwa wengine.
Sasa wimbo mbona una muda mfupi sana na unasema kwamba unatazamwa sana. Ni imekushitua na ama yani imekuwa na maana gani sana kwako baada ya kuona hivi?
Kwenye huduma yangu huwa ninaamini kwamba kila kitu huwa kina wakati wake sahihi.
Mm. Oh yes.
Kwa hiyo baada ya kuona hivyo sikushtuka, ila nilimshukuru Mungu.
Mhm. Mm.
Huwa napenda sana kumshukuru Mungu, nikaambia Mungu, kama umeupa huu wimbo kibali, basi endelea kuupa kibali uweze kuwa baraka kwa watu.
Okay. Ndio, ndio. Mm. Mm. Wow, safi sana.
Kwa hiyo kikubwa nilimwambia Mungu asante.
Wow.
Seriously.
Wow.
Nilipiga magoti na niliweka bahasha yangu, nikaenda kanisani nikatoa, ingawa sikusema chochote.
Mm. Mhm. Mm. Oh yes.
Niliweka kitu kidogo tu nikamwambia Mungu asante.
Mm. Ni wewe na Mungu wako. Wow, safi sana. Na umempa nafasi Paul Clement katika wimbo Kwa Neema.
Ndio.
Nafahamu wako waimbaji wengi sana ambao ungeweza kufanya nao huu wimbo. Kwa nini Paul Clement?
Ndio. Huu wimbo kwanza ni wimbo ambao nimeupata, sio kwamba labda nimetunga juzi au jana.
Mm. Oh yes.
Ni wimbo ambao nilikuwa nao muda mrefu na niliurekodi audio ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni.
Mm. Oh yes.
Wote niliufanya mwenyewe.
Mm. Ndio.
Kama ulivyo niliimba sehemu zote mwenyewe, lakini still nikawa nao kwa sababu huwa napenda sana kusikiliza ndani.
Mm. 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 Mm.
Nasikiliza ndani, yani sio tu una rekodi wimbo umetoa rekodi, nikakaa nikatulia.
Mm. Mm. Mm.
Wimbo ukawa kama bado unahitaji mtu, yani unahitaji mtu.
Mm. Mm.
Nikaanza kusema
Yaani ulijuaje kwamba unahitaji mtu wakati ushaurekodi wote?
ukiwa na kitu, hata wewe leo ukafanye hilo zoezi.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiwa na jambo lako fulani afu kila saa unakuwa unalirudia rudia.
Mm. Mm.
The more unarudia kila kitu, the more you understand it more.
Okay.
Kwa jinsi nilivyokuwa naendelea kusikiliza mara kwa mara kwa makini, naona kama unahitaji mtu.
Mm. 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 Oh yes.
Na producer wangu na yeye pia akaniambia huu wimbo unahitaji mtu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikasema oh, wow.
Mm, mm, mm.
Lakini hakuna aliyesema unamhitaji Paul Clement.
Mm. Ila unahitaji mtu.
Unahitaji mtu. Sasa ikaja ni nani?
Okay. Mhm.
Hiyo pia unakaa kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio.